Watoto na urithi. Haleluya, haleluya. Kama una Biblia yako, kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya nini? Ya kufa. Kwa roho wake anayekaa wapi?
Ndani yetu.
Kwa roho wake anayekaa wapi?
Ndani yetu.
Kwa roho wake anayekaa wapi?
Ndani yetu.
Sijui unanielewa mwana wa Mungu.
Amen.
Anasema atauisha miili iliyokufa, miili iliyokaa katika hali ya ufu, lakini kwa roho anayekaa wapi?
Ndani yetu.
Unanielewa mwana wa Mungu?
Amen.
Unapokombolewa na Yesu, unapokuwa umempokea Kristo, Biblia inasema Baba, Roho na Mwana wanakaa ndani mwako. Haleluya. Na kama Roho wa Mungu akikaa ndani mwako, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake hakuna kitakachoshindikana juu ya maisha yako.
Amen.
Hakuna kitakachoshindikana juu ya maisha yako.
Hallelujah. Amen.
Adui anaweza kujaribu kuletaleta vita. Adui anaweza kujaribu kuleta roho ya kukata tamaa. Adui anaweza kukuonyesha mambo magumu peke yake ili asikuonyeshe yaliyo mazuri. Lakini mtume wa Bwana siku ya leo kwa madhabahu ya njia ya ushindi anakuonyesha uzuri wa Kristo ndani ya maisha yako.
Ay, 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 ay.
Atakuonyesha uzuri wa Kristo ndani ya maisha yako ili uyaone makuu ya Mungu juu yako.
Amen.
Wakati mwingine mwanadamu analiangalia tatizo linakuwa kubwa kuliko Mungu alivyo mkubwa. Wakati mwingine mwanadamu anafika mahali anapewa TV na shetani akiwa amelala, TV inakuja ina mwanga namna hii, inaingia kwenye macho yake, inaenda mpaka kwenye ndoto anazoziota, inaanza kumuonyesha mambo mabaya mabaya tu, inamuonyesha sio kwa uzuri, bali kumvunja moyo, akate tamaa, haone kanisa halifai, haone neno la Mungu halifai, haone vitu vyote ni vya kawaida, haone kama hakuna hatua atapiga. Lakini leo ninakuambia ninao ujumbe kutoka kiti cha enzi cha Mungu.
Ay, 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 ay. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila TV ya kipepo naifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila picha ulioletewa na ibilisi ivunje maisha yako, ninaifuta leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kilichowekwa juu ya mawazo yako kupitia ndoto na kibatilisha kwa jina la Yesu. Kwa nini wewe wote ndoto mbaya tu? Kwa nini wewe wote unapigwa mawe? Kwa nini wewe wote nyumba inaangukia ukuta wa familia yako? Kwa nini unaona mabaya tu? Leo ninageuza ndoto mbaya, nageuza roho ya umauti, nauisha maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Ay, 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 ay.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima upambanue kwamba kuna wakati inabidi ukatae yale mambo unayoyaona yasiyo sawa na neno la Mungu.
Amen.
Kuna mazingira inabidi uyakatae ambayo unaona kabisa hayafanani na ahadi za Mungu. Kuna mambo ambayo unaona hayaendani sawasawa na ahadi za Mungu, inafika mahali usiyazoee. Haleluya.
Amen.
Ukienda kwa wale ombaomba ukakutana nao pale posta au njiani unakwenda, ukiwaambia wewe nenda shule, atakwambia hapana, mimi nataka nikae hapa naombaomba, maana ninapata hela bure bila kufanya kazi. Sijui unanielewa?
Amen.
Maana amezoea mazingira yale. Hata ukimtoa ukamjengea nyumba ukamweka pale, ukirudi kesho utamkuta yuko pale anaombaomba. Maana amezoea hayo mazingira, anaona ni ya kawaida na anayapenda. Lakini ukiyakataa, ndipo Mungu anaanza kufanya muujiza juu ya maisha yako.
Ay, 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 power.
Sijui kama unanielewa.
Ay, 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 ay.
Kwa nini kuna miujiza? Ni kwa sababu Ibilisi analeta magonjwa, Ibilisi analeta maumivu, adui analeta maonevu, adui analeta jumbe zinazozuia moyo wako kupokea. Adui anapoleta aji kama ana mapembe. Niliwaambia siku moja nikasema, Ibilisi sio kwamba ana mapembe, maana ni roho, na kwa sababu ni craftsman. Yaani unaposema craftsman, maana yake ana ujanja ujanja mwingi wa kugeuza yaliyo sahihi akayafanya kana kwamba sio sahihi. Anaweza akaacha kwenye maandiko uliyoyasoma akakwambia Si unaona Biblia inasema beba msalaba wako. Kwa hiyo haya magonjwa uliyobeba ni sehemu ya msalaba wako. Kataa kwa jina la Yesu.
Kataa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Umeokombolewa na Kristo, lakini adui anakuchokoza chokoza kila dakika. Wewe unakuwa ni wa maumivu. Ukiingia kanisani unashindwa kuomba, unabaki unalia sababu ya uchungu umejaa ndani, sababu ya uchungu umeumiza moyo wako, sababu ya uchungu umeondoa furaha yako. Lakini leo ninabadilisha hiyo hatima adui aliyoiweka juu ya maisha yako.
Aya, na iwe hivyo katika Aya, ya, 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 ya,
Unganielewa ungelipiga makofi. Ungalielewa ungemshangilia huyo Yesu. Chapia makofi yako kwa Kristo aliye hai.
ya. Raposekiti.
Wakati mwingine ibilisi ni mwongo. Akiona injili ya Yesu inapaa namna hii, analeta vitu vingine vinavyofanana fanana na vya injili ili aondoe watu wasifikirie Kristo, waanze kufikiria mambo mengine. Ukiingia kwenye vyombo vya habari sasa hivi utasikia ni Ukraine na Russia. Ukiingia tu watu wako busy na Ukraine na Russia. Kwa hiyo mawazo yanabaki yameng'ang'ania pale. Mawazo mengine mtu anakuambia siwezi kwenda sokoni leo sababu ya Ukraine. Wewe Ukraine kule anapigwa, wewe uko wapi? Uko hapa Tanzania. Anakuambia anaogopa hapa, anasema sijui kuna hatua ya mwisho, sijui. Wengine wanasema kwamba oh, ni vita vya Gogu na Magogu. Hawajasoma Biblia sawa sawa. Sijui unanielewa mwana wa Mungu. Kwa sababu adui anaondoa attention ya watu kumwangalia Yesu, wanaanza kuangalia nyakati. Wewe mwangalie Yesu, mengine yatajirekebisha yenyewe.
Power.
Unanielewa mwana wa Mungu?
Amen.
Ungenielewa ungelimjua Kristo na ungepiga makofi. Unajua adui ni kama mtu mmoja aliyetumwa aende Kariakoo, awai akalete vitu na arudi nyumbani ndani ya masaa mawili. Sasa adui anachofanya, ukiwa unakaribia Magomeni, anakuambia baada ya kwenda Kariakoo, hebu pitia kwanza mahali hapa. Unaona mtu anazunguka anaenda huku, anafika mahali anakuta rundo la watu wamejaa, anashuka ndani ya gari anaenda kuwashangaa. Wakati safari yake ilikuwa ni kwenda wapi? Anazurura zurura siku nzima. Inafika jioni anakwenda Kariakoo, maduka yamefungwa. Kwa sababu adui anakuchelewesha mahali ulitaka ufike. Ndivyo adui anavyochelewesha watu kwenye hatima zao. Lakini leo Roho wa Mungu atakufikisha kwenye hatima yako.
Ay. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hakuna mwanadamu atakufikisha kwenye hatima yako, hayupo.
Kabisa.
Hakuna mwanadamu atakufikisha kwenye hatima yako, hayupo.
Kabisa.
Ndio maana Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye nani?
Hayupo. Ay. Wanadamu.
Kufanya mwanadamu kuwa tumaini lake.
Oh.
Ukasahau yuko Mwokozi alipigwa msalabani, ukasahau kwamba alipigwa na akafa, lakini historia haikuishia hapo, historia ikawa inaendelea.
Ya.
Sio kwamba alikufa akaishia pale. Ilipita siku ya kwanza amekufa, siku ya pili amekufa, lakini ya tatu akayakataa mauti, akalikataa kaburi, akayakataa mauti, akasema leo ni mwisho, akasema leo ni mwisho, huku kuzimu hakufai wala hakupendezi. Ilichukua siku tatu. Wewe siku moja umepata tatizo na kanisa unaacha kanisani kuja mpaka upigiwe simu na unasema umekombolewa, bado hujakutana na Yesu.
Kabisa. Unakimbia kabisa. Bado. Bado.
Ukikutana na Yesu utakuja mwenyewe. Ukikutana na Yesu utawahi mwenyewe. Ukikutana na Yesu utachomoka mwenyewe. Ukikutana na Yesu utasema sikai nyumbani, maana nasikia kuna vitu vinatamani nikutane na Kristo, nikutane na nguvu ya Mungu, nikutane na uwepo wa Mungu, nikutane na baraka ya Mungu. Sijui unanielewa?
Oh.
Kama hujawahi kupanda ndege na ukapewa tiketi ya kwenda kupanda ndege, ninakufahamu vizuri wewe.
Ndio. Tiketi ya ndege baba, sema. Ay.
Kama saa ya kufika uwanja wa ndege ni saa 8, ninakujua vizuri wewe. Utafika saa 2 ili ukae uione ndege. Kila ndege inayoondoka unachungulia, unasema ndio hii au imeniacha. Unawahi, unawaangalia kila watu, utapiga picha mpaka kamera itaishiwa hata chachi. Unanielewa? Unanielewa? Hiyo ni ndege siku ya kwanza, na ndio umeenda kupanda.
Ndio.
Uje kanisani kama vile umeahidiwa kupanda ndege siku ya kwanza, uone kama Mungu anayeishi hajatenda muujiza juu yako.
Amen.
Unanielewa mwanangu?
Amina.
Iko hatua inabidi mazingira fulani uyakatae kwa jina la Yesu.
Kama